Weka kwenye kabati. Kwa hiyo tukitaka kutumia, mama anayabeba, anayaleta wapi? Mezani. Akishaleta mezani, kazi yake ni kutumia kuweka kwenye maji, tunakoroga, halafu tunakunywa, halafu mama anayabeba yale maziwa anayarudisha wapi? Kabatini. Bwana Yesu atusaidie sana. Wamama wengi nimeona wamama ni wastaarabu sana. Hebu jipongezeni kwa makofi na vigelegele. Haleluya. Wamama, lile kopo likiisha yale maziwa ya Nido halitupaji haraka. Lile kopo anaendelea kuliosha na liweka juu ya nini? Bwana Yesu sasa. Unajua maana yake nini? Hili limekuwa ni pambo. Ili kila anayeingia ndani anajua mama anatumia maziwa ya Nido. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa bahati mbaya sasa maziwa ya Nido yameisha mle ndani. Wakristo wengi walioko makanisani wako sawa na kopo la Nido. Wako sawa na kopo la Nido. Kanisani hawakosaji watu wa Mungu. Kanisani tunazungumza, Biblia inasema kama tufuate roho, tusifuate mwili. Ndio maana wamama unakuta wamejipamba sana, wamejilemba sana, yani wako smart, safi kabisa, na sisi tunawaita warembo. Haleluya. Bwana, huyu ndugu yangu Peter amesema nina mrembo, amewasalimia. Bwana Yesu asifiwe. Na anaamini ni mrembo kweli kwa sababu anajilemba kweli. Sema amen. Lakini nataka nikwambie hili kopo la Nido, kwa bahati mbaya upepo ukapita, upepo ukapita, ukalipika likadondoka chini, huwa lina kelele fulani ya pelekete pelekete pelekete. Umeshawahi kusikia hiyo? Bwana Yesu atusaidie sana. Mkristo asiye na roho wa Mungu anafananishwa na kopo la Nido. Hata kama ungekuwa na sura ya kupendeza, hata kama ungekuwa handsome, kama huna roho wa Mungu unafananishwa na kopo la Nido. Wewe ukidondoka ni belengede belegende, maana huna roho wa Mungu. Wainjilisti wasio na roho wa Mungu wanafananishwa na kopo la Nido. Jana tumejifunza unalo jina la kuwa hai lakini umekufa. Unalo jina la kuwa hai lakini umekufa. Kwa nini umekufa? Roho wa Mungu umemtupilia mbali. Hata kama tunakuona wewe ni shemasi, hata kama tunakuona wewe ni mwimbaji, hata kama tunakuona wewe ni mpiga step, kama huna roho wa Mungu unafananishwa na kopo la Nido. Hebu mshike mwenzako mwambie, je, unafananishwa na kopo la Nido? Tusimame kwa miguu yetu, tusimame kwa miguu yetu. Hebu ongeza makofi na vigelegele. Nataka niende kuomba na wewe ambaye unasema nimo kanisani, sijaokoka na huyo roho wa Mungu wenyewe sina, na hata kama nikijifariji bado Roho Mtakatifu ananiambia mimi sina roho. Yaani nataka niende kuomba na mtu wewe ambaye pengine